Ili wa kwanza kupata habari katika channel ya Top 5 Media, tunakuomba ubonyeze no subscribe yenye rangi nyekundu. Ukishabonyeza itatokea notification ama alama ya kengele. Tutakuomba ubonyeze kengele hiyo kwa ajili ya kupata matukio kwa uharaka.
Moja kati ya story ambayo kwa sasa ina trend ni mchezaji wa klabu ya soka ya Simba anayefahamika kwa jina la Bernard Morrison, raia wa Ghana. Ifahamike mchezaji huyo, tumesikia kuna tetesi zikisema kwamba ama kuna taarifa zinazosema kwamba mchezaji huyo ni mmoja kati ya wachezaji ambao hawana mkataba mzuri katika kikosi cha Wekundu wa Msimbazi. Yaani mkataba wake na klabu ya soka ya Simba sio kamili kwa sababu hamna kiongozi yoyote yule wa Simba aliyeweza kusaini mkataba huo. Na moja kati ya taarifa ambazo zinasambaa kwa sasa, mtu aliyevujisha mkataba huo ni moja kati ya viongozi katika shirikisho la mpira wa miguu yaani TFF. Kwa upande mwingine tumeshuhudia TFF wameweza kupokea malalamiko kwa sababu kuna mkataba ulikuwa ukitembea ukionyesha kwamba mkataba wa Morrison na Simba si halali kwa sababu hamna kiongozi yoyote yule wa Simba aliyeweza kusaini katika mkataba wa Morrison unaomuonyesha Morrison kuitumikia klabu ya soka ya Simba. Vile vile mkataba huo unasema kwamba Morrison jina lake katika shirikisho la mpira wa miguu duniani yani FIFA, jina lake limesajiliwa kama mchezaji wa klabu ya soka ya Yanga. Kwa hiyo tunaona kwa sasa moja kati ya story ambazo zinatembea ni moja kati ya viongozi katika shirikisho la mpira wa miguu Tanzania TFF ndiye aliyevujisha siri hizo. Lakini kwa upande mwingine tumeshuhudia kamati ya TFF imeweza kupokea malalamiko kutoka kwa klabu ya Yanga ambapo kupitia kwa makamu mwenyekiti Fredrick Mwakalebela waliweza kufunguka na kuongea ishu hiyo. Basi tunaona TFF wameweza kusema kwamba siku ya tarehe 12, yani tarehe 12 mwezi wa 10 2020 wataweza kutoa maamuzi na kulifanyia kazi swala hilo ambalo wameweza kulipata na malalamiko kutoka katika klabu ya Yanga, ambapo tumeshuhudia moja kati ya vitu ambavyo kwa sasa vina trendi ni sakata hilo la mchezaji wa Kigana ambaye kwa sasa ana maisha mazuri sana katika kikosi cha Wekundu wa Msimbazi, na tumemshuhudia yeye mwenyewe akisema kwamba anashangaa watu wanamhangaikia bado. Kwa nini wanamhangaikia? Wanahitaji maombezi, yani klabu ya Yanga inahitajika kufanyiwa maombezi, waache kumsumbua Morrison. Hao ni maneno ya Morrison mwenyewe. Vile vile kwa upande wa Haji Manara ameweza kusema kwamba viongozi wa Yanga wasiongelee sana mambo ya Morrison, waongelee mpira wao na waachane na Morrison kwa sababu Morrison kwa sasa ana maisha mazuri. Vile vile Manara amesema kwamba kikosi cha Yanga basi kiweze kusema yale majibu waliyopata CAS na FIFA, mbona wanaficha wadau wa soka? Kwa hiyo akasema watu wasilete bla bla kuhusiana na mkataba wa Morrison, na Morrison ataendelea kuwepo katika klabu ya soka ya Simba kwa sababu aliweza kusaini kandarasi ya kuitumikia klabu hiyo. Na moja kati ya dau ambalo limevuja katika mkataba wa Morrison linasema kwamba Morrison alisaini kwa shilingi milioni 136 na mshahara wake kwa mwezi ni milioni 14, ambapo siri hizo zote zinapatikana katika mkataba wa Morrison uliovujishwa na moja ya viongozi katika kamati ya TFF, ambapo tunaona kwa sasa sakata hilo limechukua ukurasa mpya, lakini moja kwa moja kinachosubiriwa tu ni matokeo, ambapo TFF wameweza kusema siku ya kutoa majibu ni tarehe 12 mwezi wa 10, ambapo itakuwa ni siku ya Jumatatu wataweza kumaliza sakata hili la mchezaji wa Kigana, ambapo ifahamike ndani ya wiki hiyo hiyo tutashuhudia mtanange wa kukata na shoka, yani watani wa jadi Simba na Yanga utakaopigwa tarehe 18 mwezi wa 10 mwaka 2020 katika mzunguko wa 7 wa Ligi Kuu Tanzania Bara katika ule awamu ya kwanza. Lakini kwa upande mwingine tunaona sakata hilo la Morrison ni moja kati ya masakata ambayo kila kukicha yana trendi. Kama ulikuwa na sambamba, tuambie kwa upande wako unaongelea vipi sakata hili la mchezaji wa Kigana ambaye kwa sasa ana maisha ya furaha katika kikosi cha Simba. Je, ni nani anayezingua? Ni TFF? Tuambie katika session ya maoni, ama ni Yanga? Au tuambie katika session ya maoni nini kinachosababisha mpaka Morrison anasumbuliwa mpaka dakika hii. Asante kwa kuwa nasi, bye bye.